Mudathir ambaye alikuwa anafanya mabalaa kwenye eneo la kiungo, unaelewa, lakini vitu vingi amevizungumza Hams kuhusiana na Duke Abuya, na ndo mtu pekee ambaye anaipa usalama sasa hivi midfield la chini kwenye eneo la Yanga. Kwa hiyo Mudathir bado hajarudi kwenye ile fomu yake ambayo watu tumezoea kuiona. Energy yake anapush, anarudi. Nowadays pia ile tabia ya kupoteza pasi imekuwa ikirudi. Accuracy pass yake baada ya kupora mpira, namna ambavyo anapasi mpira bado imekuwa ni kawaida. Kwa hiyo hajacheza vibaya na hajacheza vizuri sana, lakini kitu pekee ambacho nimekuja kukirealize na nahitaji watu wawe tu wa kweli. Unajua kuna wakati tunatakiwa tuzungumze ukweli.
Eh.
Nilikuwa naiangalia Yanga namna ambavyo leo inacheza, approach namna ambavyo wanamtongoza Namungo ili aachie nafasi waende wakafunge. That club is fantastic. Hii ndio timu bora kwenye hii ligi.
Walikuwa nafanyaje?
Yaani wanawatongoza yani watoke kwenye maeneo yao ili watu wa penetrate. Let me tell you guys, achana na propaganda zingine. Yanga ndo the best team kwenye hii ligi. Yaani huhitaji hata mwenyekiti aje kuandikia barua kwa sababu
Kuna watu hawaelewi the best ni nini.
ni timu bora, unanielewa?
Awe.
Of course, yani na mimi nazungumzia ubora kwa sababu gani?
Ehe.
Jessica, nilikuwa naangalia namna, angalia lile goli la tatu ambalo ameenda kufunga Max Nzengeli.
Eh. Max.
Max, yeah.
Mm.
Bwana, kuna shughuli aliifanya Izra huku.
Mwenda. Yeah.
Zimepigwa pasi nyingi, yani unaona watu wanakaa nyuma wanaogopa kuwafuata Yanga. Sawa? Tena hapo hawajacheza kwenye ule mpira wao wa kasi. Yanga ni timu ambayo wanacheza attractive football, unavutia kuangalia Yanga ukiwa uwanjani.
Yeah.
Lakini pia angalia namna ambavyo wana dominate game. Yanga ndio timu pekee ambayo inaongoza kwa umiliki wa mpira. Lakini pia safu yao ya ushambuliaji ndio safu ambayo inaongoza kwa magoli mengi. Still wanaongoza ligi. Ninapozungumza kwamba Yanga ndio timu bora kwenye hii ligi, achana na propaganda zingine za nje ya uwanja, sijui dabi na nini. Tukija on pitch, kwangu mimi Yanga is the best team.
Mm.
Na iangalia namna ambavyo imekuwa na consistency. Wachezaji, quality waliokuwa nayo, commitment nayo. Yaani unaangalia unasema kwamba hii kweli ni timu kubwa. Unaelewa? Kwa hiyo day after day Yanga wanakupa game nzuri. Na leo nimeenjoy kuiangalia Yanga nikiwa pale kwenye uwanja wa KMC.
Wacha we.
Ah, kumbe ulikuwepo.
Yes, I was there.
Hongereni kwa kuenjoy.
Sema kuna unajua ligi yetu ina upungufu wa takwimu.
Eh.
Leo tukikaa hapa tukitazama ligi za wenzetu Europe, kila kinachofanyika watu wanakuja na takwimu, namba kwamba hawa wamevunja historia hii na hii.
Namba zinakuja.
Unajua kwa misimu mitano iliyopita, msimu huu Yanga wana wastani mkubwa wa kufunga magoli. Kwenye mechi 30 za msimu uliopita kwenye ligi, Yanga walifunga jumla ya mabao 71. Umeona? Lakini this season tunazungumza Yanga wamecheza mechi 27. Umeona eh? Kwenye mechi 27 tayari Yanga wamefunga mabao 71. Ina maana wameiko rekodi ya msimu uliopita. Kwa hiyo ina maana hii Yanga ya msimu huu ina wastani mkubwa wa kufunga magoli. Na kocha wa Yanga Miloud Hamdi leo ametimiza mechi ya 13 akiwa kama kocha mkuu wa Yanga. Kwenye mechi 13 ameshinda mechi 12, ana suluhu moja dhidi ya JKT.
Mm.
Kwenye hizo mechi 13 timu yake imescore mabao 45 kwenye mashindano yote. 45 goals ambazo wamescore.
Mm.
Hiyo namba ni kubwa kweli kweli. And then wana clean sheet 8. Nimekwambia miaka mitano, huu ndo mwaka ambao Yanga wanaonekana kuwa na safu nzuri ya ushambuliaji, wanafunga magoli. Msimu uliopita wamescore mabao 71, msimu wa nyuma yake ule tunajua mabao 49, and then ule msimu wa ndani mabao 61, and then 2020 waliscore mabao 52. Umeona? Kwa hiyo kwenye misimu mitano Yanga wanakwenda kuandika rekodi mpya ambayo hawakuwahi kuiweka nadhani kwa misimu mingi sana.
Mm. Imekuwa ni mwendelezo mzuri sasa, maanake ni kwamba ehe.
They know how to score goals.
They have good team.
Yeah.
Yeah.
Fair comment. Wana timu nzuri.
Lakini pia hat-trick nazo ni kama 4-5 fulani hivi mpaka hivi sasa ambazo zimefungwa kwenye ligi kuu. Kuna ile ya kwanza ya Prince Dube, alafu kuna hat-trick ya Aziz Ki, ya Mukwala, ya
Ya Dese
Awa
Jean Charles Ahoua.
na Jean Chazao.
nyingine ya nani?
Ndio maana nimesema kama 4-5 fulani hivi, ni 4.
Hamna mtu mwingine ana hat-trick. Ni nne tu.
Azam vipi leo?
Yes, mbili Simba.
Hamna mtu kati yake?
Hamna mtu ametia hat-trick.
Amna, amna.
Okay.
Wamegawana zabibu ya watu huko.
Lakini pia wanaotusikiza watatusaidia kama kuna mtu tumemsahau.
Kama kuna mwingine tumemsahau
Yes.
Sidhani.
watatukumbusha, lakini katika kumbukumbu zangu za haraka haraka ama zetu za haraka haraka, hao ndio ambao
Sababu yani ukiondoa Simba, Yanga, Azam ambaye ameshinda goli 5 leo, wengi wanashinda 1-0 2.
hakuna mwingine. Yeah.
Wengi kwa asilimia kubwa mechi zao ni 1-0 2.
Hakuna mastriker ambao wanaweza kufunga magoli kwenye hizo timu.
Issue sio striker, kwani cheza hawa ni striker.
Hata kutengeneza hizo nafasi.
Stefan Aziz Ki sio striker ila bado anapasia.
Au huwa sio striker na bado tupia.
Yani issue sio striker, issue ni matumizi ya nafasi, ubora wa wachezaji wenyewe pia, kwa sababu mimi sitaki kuamini ili ufunge hat-trick inabidi uwe mshambuliaji tu. Kuna wakati unatokea huko kwenye nafasi unaweza kupasia.